Breaking kutokea klabu ya AC Milan, taarifa ambazo zimethibitishwa ya kwamba raia wa Sweden mshambuliaji wa klabu hiyo Zlatan Ibrahimovic amepata maambukizi ya virusi vya corona, na hii taarifa imethibitishwa siku hii ya leo na uongozi wa klabu ya AC Milan. Na pia Zlatan Ibrahimovic ameingia katika ile nafasi ya pili ya mchezaji wa pili kupata maambukizi ya virusi vya corona baada ya mlinzi Leo Duarte kukutwa na maambukizi ya virusi vya corona siku ya Jumatano, siku jana, na amekwisha anza kujitenga kufanya ile isolation kwa ajili ya kufuata sheria za karantini. Na leo Zlatan Ibrahimovic ameweza kugundulika kwamba amepata maambukizi ya virusi vya corona, na klabu ya AC Milan imeweza kuthibitisha hayo na kwamba wamesema ataanza kujitenga kwa ajili ya kufuata zile sheria za karantini. Lakini kwa sasa sio ugonjwa ambao unaonekana ni wenye kutisha sana, kwa sababu wiki hii tumepata kesi tofauti tofauti. Mechi kati ya Leyton Orient na Spurs iliweza kukairishwa kutokana na wachezaji wa Leyton Orient kukutwa na asilimia kubwa wameathirika na kupata ugonjwa wa COVID-19. Lakini pia wiki hii hii Ilkay Gundogan siku ya Jumatatu aliweza kutangazwa na klabu ya Manchester City kwamba amepata maambukizi ya virusi vya corona. Lakini pia tumepata taarifa nyingine kutoka kwa AC Milan ni kwamba Zlatan Ibrahimovic amepata maambukizi ya virusi vya corona. Hii inaonekana ni sio ugonjwa ambao unatisha sana kwa kipindi hiki, kwa sababu Neymar alipata corona lakini amerejea kwenye afya yake. Mimi naitwa Eid Mula. Asante kwa ambaye tayari umesha subscribe ili kupata story yote ile ya kimichezo ambayo nitakuwa nimekusogezea. We out you.